Samahani, samahani, oh, ay, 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 ay. Samahani, samahani, hey. Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kubaya wako.
Wewe mwanamke. Haya, nimekuletea kuni hizi.
Yaani babu. Sasa muda wote ulikuwa wapi?
Sasa masharti yao tena jamani hayo. Ah, hapana sio bwana.
Yaani umerudi na kuni tu. Sio kwa kuni hizo.
Ah.
Sasa hizo dawa ziko wapi babu yangu?
Dawa zipo.
Wewe talaka inakuhusu.
Ah, usiniambie hivyo bwana.
Haki ya Mungu.
Ah, usiniambie hivyo.
Kuni zenyewe ndogo tu hizi.
Wewe mwenyewe kuziba pia zinakushinda.
Nakusaidia tu.
Ah, nyewe Aisha. Na wako utalizaa tu.
Ah, wewe.
Nakwambia.
Na anakupenda kweli mwenyewe.
Eh.
Kila siku babu, babu, babu.
Hey.
Na tazama mtoto wa kiume kabisa.
Eh, huyu sana.
Nitazaa lakini sio mwenye ndevu kama za kwako.
Ah, we babangu mgumu, handsome.
Handsome kabisa.
Handsome kama huyu utampata wapi?
Mpata tunafikiri. Kiti changu pia nakalia yeye, wewe kalia tu.
Ah, babu.
Asante kwa upendo wako, asante.
Hapa tunabuni mbinu mpya.
Mbinu gani tena babu?
Umeuliza vizuri. Hivi ile mimba ni nani aliyekuwa amempa yule binti?
Babu, ina maana umesahau? Si tulikaa wenyewe hapa kikao na tukajadili jinsi ya kumpeperusha yule kijana asiwepo hapa kijijini na akimbie ile mimba. Umesahau?
Si yule kijana wa Maupendo? Shafi yule kijana pale juu, babu leo umemsahau?
Nimeshasahau muda mrefu na kichwa kina mambo mengi.
Ah, babu. Wewe si ndio ulifanya hiyo kazi ya kumpeperusha huyo kijana mpaka akaondoka hapa kijijini na ulitokea ugomvi mkubwa sana.
Sasa tunataka tutumie mbinu mpya. Ni kwamba hapa tutafanya mpango wa kumrudisha yule kijana aje akaombe msamaha kule alikowakosea kwa kosa lake la kukataa ujauzito ule, japo tunajua tulisababisha sisi. Sasa akakiri, akishaomba msamaha tutamshawishi aoe, si atamchukua atakwenda naye nyumbani kwake.
Ndio.
Je, yule babu atakwenda tena kule kwa Shafii kwenda kulala?
Hapana.
Si atakuwa na kwenda tu kwenda kuwaona na kurudi.
Ndio.
Ndipo sisi sasa tunapata muda wetu wa kufanya mambo yetu sasa, wa kukamilisha zoezi letu palipobakia.
Mama Aisha,
Abe baba.
unajua kwa nini nimekuitia huku?
Sijajua chochote baba.
Sitaki Aisha asikilize mazungumzo yetu.
Kwa nini baba?
Umeuliza swali zuri sana. Unajua kisheria Aisha alitakiwa mimba yake iwe miezi 9.
Mimi baba yangu hilo nimekataa kabisa toka siku ile hospitali. Na ndio maana nikabishana na wale madokta.
Ulishawahi kujiuliza kwa nini ni miezi 7 isiwe miezi 9?
Kwenye hilo bado sijajiuliza.
Sasa swali moja, tutampataje huyu kijana? Ni nani atakaye kwenda kumfuata huko?
Huyu kijana yuko Morogoro mjini baba. Anafanya biashara zake kule.
Shafi hata yupo Morogoro mjini. Shafi yupo kijiji cha pili.
Shafi yuko Morogoro mjini. Kuna siku natoka Dar es Salaam Nimeshuka Msamvu stendi nikamkuta Shafi anauza maji. Na mara ya pili Shafi nilimwona Mawenzi sokoni anafanya biashara zake pale.
Anachoongea baba yuko sahihi, kwa sababu mimi mwenyewe nilishuhudia mama yake akiongea naye kupitia simu, na nina uhakika kwa ile simu aliyokuwa anaongea naye yule kijana hayupo kijiji cha pili, atakuwa yuko mjini.
Sasa tuteue mtu wa kwenda sasa. Nani atakayekwenda hapa aende akamshawishi ili arudi hapa?
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu.
Mimi ningeshauri angeenda Asunta.
Kwangu itakuwa ngumu kwa sababu mimi sijawahi kukanyaga ardhi ya kule mjini. Safari zetu mara nyingi huwa tunapitaga tu usiku babu, na wewe mwenyewe unajua. Sasa sijui itawezekanaje kwenda mimi kule.
Mimi nashauri aende huyu, kwa sababu huyu mara kadhaa anakwenda mjini kupeleka biashara zake.
Hilo sawa, hilo sawa. Ungekwenda wewe. Sasa uende wewe ukaonane naye ili tuweze kukamilisha zaidi mpango wetu.
Sawa babu, mimi niko tayari, nitaenda.
Na wameweza, lakini hawataweza. Kipindi mimi mwenyewe niko katika kijiji hiki, wachawi walikuwa hawawezi kunisumbua nyumbani kwangu. Kosa ni kutokuwepo. Sasa nimerudi na kuhakikishia mama Aisha, si wamerudisha miezi 7 nyuma, mimi nakubali uchawi wao. Siku kama ya leo hii Aisha atajifungua mtoto wa kiume. Unaelewa mama?
Baba.
Hey. Huyu.
Odi. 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 Assumpta,
Abe,
ulimpa taarifa zangu jana babu yako?
hapana,
Kwa nini?
nilisahau.
Kwa nini ulisahau? Sura yangu niliyokuja nayo jana hapa Ndivyo unavyoniona leo.
Niambia kabisa ila Semeni umenisumbua sana.
Shafi.
Tatizo nimeacha biashara zangu kule. Alafu mimi nilikuwa najua unakuja unaniambia mambo ya maana.
Basi Shafi aishe. Kula tuondoke. Basi aishe ndugu yangu. Ina maana wewe hutaniwi. Yaani nimekutania kidogo tu unawaka.
Mimi kwenye ile familia nishavuka. Tatizo lako unashindwa kuelewa. Lakini unajua Semeni, unajua ukiangalia kama kweli Aisha anateseka eh?
Umeona sasa yameshaanza kukuingia akilini. Mimi nilichokiona kwa sasa hivi, wewe turudi tu kijijini. Kwa sababu Aisha anakupenda. Yaani kutwa anakuzungumzia wewe. Na ukiangalia wewe ndo baba mwenye ule mzigo. Na Aisha anaoyapitia yote sababu ni wewe. Kwa hiyo rudisha moyo wako nyuma, Shafi. Twende kijijini ukaishi na mwenzio. Na sio kuishi naye tu. Yaani wewe ukirudi kijijini unatakiwa umuoe kabisa Aisha kwa ndoa.
Kweli.
Muishi wote, pika pakua. Hii anaishi Aisha kwake, wewe kwenu, sio nzuri.
Nakuelewa sana Semeni. Unajua hapa nimekaa, nimefikiria, nimeona kweli unajua Aisha anapata tabu kule kijijini.
Hapana.
Basi kesho sura yangu nitakayokuja nayo sio hii unaiona leo. Babu yako akirudi, mpe maagizo niliyokupa jana, na usisubiri nije mimi hapa. Atakachokwambia kuhusu stori yangu katika kijiji hiki, njoo mwenyewe nyumbani kwangu uje uniambie. Asante.
Nyumba tunaoenda ni hii hapa. Na hapo kuna wazee hapo. Na wale wazee wamejitolea kumsaidia Aisha pamoja na wewe. Kwa hiyo ukikubaliana na hawa wazee utapata vitu vizuri sana. Kwa sababu wako tayari kumsaidia Aisha kwa gharama yoyote ile. Na wanajua kabisa wewe na Aisha mnapendana na wewe ndio msaada mkubwa wa Aisha. Kwa sababu matatizo yanamkuta Aisha. Tukienda huko utaenda kuyasikia. Kwa hiyo hakikisha ukifika pale unataja kiasi chochote cha pesa unachokitaka wewe.
Sasa pesa ya nini sasa?
Wewe Shafi, vipi wewe, mbona kwa mjinga mjinga? Wewe hutaki matumizi? Hutaki kununua nguo nzuri ukavaa? Unaweza hata ukaenda kupanga chumba au ukajenga.
Sasa nipange chumba vipi wakati mimi nina kiwanja kile Minachesa?
Sasa mbona unajifanya mjinga? Kwa hiyo tukifika pale taja kiasi chochote unachotaka. Yaani usikubali kuifanya hiyo kazi bure bure. Umeelewa? Usiniangushe sasa.
Nadhani mnamuona Shafii. Bila shaka nimetekeleza agizo mlilonituma.
Hongera sana.
Hongera sana.
Asante Shafii. Hawa hapa ni viongozi wangu, lakini pia ni wazee wetu hapa kijijini. Kwa hiyo nina imani utazingatia yale yote tuliyoongea tukiwa njiani na pia utayafanyia kazi. Kwa hiyo wazee wangu watakupa maelekezo kuhusu yale ambayo tumeyaongea. Bila shaka hutoniangusha.
Baba, karibu sana.
Asante sana.
Kijana, karibu sana. Tunayo taarifa kwamba ulikuwa na mahusiano na Aisha na ule ujauzito ni wa kwako. Sasa sisi kwa umoja wetu tumependelea na tumeonelea umuoe Aisha. Majukumu yote ya kifamilia sisi tutabeba. Tunajua yule mzee ni mwanga, lakini tutamdhibiti.
Hilo ndio lililofanya tukuite. Babu yake Aisha ni mwanga.
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu. Samahani, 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 samahani. Oh, ay, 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 ay. Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kubaya.